Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina astafa wa ba'd. Leo tueleza alipolelewa na babu yake Mtume na ammi yake Mtume, yani Mtume alipolelewa na babu yake na ammi yake. Baada ya Halima Saadia kumregesha Mtume kwa mama yake, wakati huo Mtume ana miaka 4. Wakati huo Mtume ana miaka 4. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibaki kwa mama yake, yani yualelewa na mama yake pamoja na babu yake Abdul Muttalib ibn Hashim. Analelewa na mama yake pamoja na babu yake wakati akiwa na miaka 4. Babu yake na Abdul Muttalib ibn Hashim. Wakamlelea na akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakulia malezi mazuri, anakulia malezi ya furaha. Kisha mamake Mtume akasafiri na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina kuwazuru akhwali wake. Akhwali wake wenyewe ni wapi? Ni Bani Adi bin Najjar. Baada ya kwamba amewazuru mamake Amina, Mtume na mamake Amina wakawa wanatoka Madina wanarudi Makka. Walipofika sehemu yaitwa Abwa, karibu na Madina, hawa si mbali na Madina, Mama Amina akapatwa na mauti akafa. Mama Amina akapatwa na mauti akafa na akazikwa huko huko Abwa, Mtume akiwa na miaka 6. Mtume akiwa na miaka 6. Ummu Aiman akamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja naye Makka, akamfikisha mpaka kwa babu yake Abdul Muttalib ibn Hashim. Abdul Muttalib naye akachukua jukumu la kumlea Bwana Mtume Muhammad baada ya mama yake kufa, hali ya Mtume ana miaka 6. Akawa na hanin kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mtu ambaye kwamba ana atuf kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atafa alaihi atfan balighan, mpaka babu yake akafa. Alipokufa babu yake Mtume, Mtume akiwa na miaka 8. Mama Mtume akifa, Mtume ana miaka 6. Babu yake Mtume alipokufa, Mtume ana miaka 8. Baada ya kwamba mama amekufa, babu amekufa, aliyemchukua au aliyechukua jukumu la kulea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ndugu yake Abdullah, bimaana ammi yake Mtume, naye ni Abu Talib. Abu Talib akamlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa Mtume anakulia malezi mazuri kwa Abdullah. Mtume Muhammad anakalia kando na matatizo au mambo ambayo kwamba wadogo wanayoyafanya watoto wadogo, akawa Mtume anakalia kando kwa yale mambo ambayo kwamba yanawashughulisha watoto wakati wakicheza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile ada za sibiani ambazo walizonazo katika michezo yao, Mtume yuko mbali nayo katika malezi ambayo kwamba Abu Talib aliyokuwa akimlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alimlea Abu Talib mpaka Abu Talib kuwa mkubwa, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa kama tutakavyokuja kueleza katika sira namna inavyoelezwa. Kwa hivyo kulelewa kwa Mtume Muhammad kwanza baada ya kuregeshwa na Halima Saadia ni mama yake. Mama alimlea mpaka miaka 6, alipokwenda naye Madina na warudi naye akafa sehemu ambayo kwamba inaitwa Abwa, akachukuliwa na Ummu Aiman akaletwa Maka, kwa sababu mama alipokufa ni Mtume na Ummu Aiman na mamake ndio watu watatu wako pamoja. Alipomleta Maka akachukuliwa na Abdul Muttalib akalelewa. Alipofika miaka 8 Abdul Muttalib akafa, akachukuliwa na Abu Talib mpaka kutumilizwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.